Karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri itwayo Kwa Sababu Nakupenda. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Grayson Mtingwa, anayepatikana kwa simu nambari 0742 89 33 59, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo tulikuwa tunabadilishana namba na Brenda. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya tatu. Tafadhali sana Ji, naomba usiache kabisa kunitafuta. Na kama utanitafuta basi mimi nitampigia mwalimu Amos itakavyokuwa na iwe, alizungumza Brenda. Na kuahidi Brenda, lazima nitakutafuta tena wikendi ijayo, nilimwambia Brenda aliyokuwa ameikaribia gari waliokuwa wamekuja nayo, huku na mimi nikamsindikiza kwa macho mpaka akapanda ndani ya gari. Nilikuwa namsindikiza tu kwa macho na nikabaki nimesimama pale pale mpaka gari lilipoondoka na kuacha kuonekana, na ndipo nami nikaondoka na kuelekea bwenini. Siku zilipita na kila Jumamosi ikawa kawaida yetu mimi na Brenda kuwasiliana katika simu. Mapenzi yetu yalikuwa yanazidi kupamba moto siku hadi siku, tulikuwa tunazidi kupendana. Japo tulikuwa katika mahusiano, lakini pia tulikuwa tukihimizana sana katika swala la kusoma. Tulifika mbali zaidi mpaka tukawa tunaweka promises za kuoana. Tulikuwa tunaidiana kabisa kwamba tuweze kuoana baadaye. Kwa kweli, acha mapenzi yaitwe mapenzi. Hatimaye muda wa kufunga shule ulifika. Kwa kuwa nilikuwa na mwaka mzima bila kufika nyumbani, nikaamua kwenda nyumbani kwa babu. Nilikuwa nimewamisi sana ndugu zangu. Likizo nyingine zote nilikuwa naishia kwa mwalimu Amosi, lakini likizo hii nikaamua kwamba lazima niende nyumbani kwa sababu ilikuwa imepita mwaka mzima sijaenda nyumbani. Nikamwaga mwalimu Amos na kisha nikatumia simu yake kuwasiliana na Brenda, naye pia nikaweza kumwaga. Nikifika nyumbani tu nitatafuta simu, tutakuwa tunawasiliana, nilimwambia Brenda. Sawa, usiache Ji, si unajua mwenzio nimekuzoea sana, alizungumza Brenda huku akionekana kwamba mwenye huzuni zaidi kupita sauti niliyokuwa nikisikia. Alizungumza huku akiwa na huzuni, alikuwa na huzunika tu Brenda. Saa 11:30 niliweza kufika nyumbani. Nilipokelewa na babu, bibi pamoja na wadogo zangu. Furaha iliongezeka zaidi katika familia ile. Furaha iliongezeka zaidi kutokana na ujio wangu pale nyumbani. Na kama kawaida, utani wa hapa na pale kutoka kwa babu yangu pamoja na bibi uliweza kutawala. Na baada ya kupumzika kwa siku moja, nilijumuika na wenzangu kwa kuanza kushinda shambani kama kawaida yetu. Nilianza kwenda shambani kulima kwa sababu hayo ndio yalikuwa maisha yetu ya kila siku. Tulikuwa tunatoka nyumbani asubuhi na kwenda shambani na kisha kurudi mpaka jioni tena. Yote ilikuwa ni kutafuta pesa ili temu ijayo nikalipie shuleni. Yote ilikuwa ni kutafuta ada za kwenda kulipa shuleni, lakini pia pesa za kuwalipa wadogo zangu wengine walikuwa wanasoma katika shule ya sekondari pia. Hata ule muda wa kumtafuta Brenda pia ulikuwa mfinyu sana, maana bwana mwingi nilikuwa narejea nyumbani nikiwa nimechoka sana, japo mara moja moja nilikuwa namtafuta nikiwa free. Nilikuwa nachoka sana shambani. Siku zilizidi kwenda mbele, zile siku nazo za kuweza kurudi shule ziliwadia. Nilifungasha mahitaji yangu yote muhimu na kisha nikarudi tena shuleni. Masomo yaliendelea kama kawaida, lakini huko pia mawasiliano yangu mimi pamoja na Brenda yakizidi kukomaa. Maana safari hii Brenda alikuwa amekuja na simu mbili, moja kaniachia mimi na nyingine akaenda kuitumia yeye. Kwa hivyo swala la mawasiliano halikuleta usumbufu tena kuanzia siku ile. Kila mtu alikuwa na simu yake, kwa Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi sana sisi kuweza kuwasiliana. Baada ya kukaa na kusoma shuleni kwa muda wa mwezi mmoja, nilipata taarifa kwamba babu yangu ni mgonjwa sana. Japo sikuambiwa ni nini hasa tatizo, lakini niliambiwa tu kwamba babu yangu ni mgonjwa. Niliambiwa babu alikuwa anaumwa, na sikupita hata siku tatu, mara taarifa ikaja kwamba babu yangu kafariki dunia. Kiukweli niliona dunia chungu kabisa. Niliona dunia chungu kwa sababu babu yangu ndio alikuwa kila kitu kwangu. Babu yangu ndio alikuwa ananisaidia katika kuendeleza masomo yangu. Babu yangu ndio alikuwa ni msaada mkubwa katika masomo yangu pamoja na wadogo zangu. Na ikatakiwa niende kwenye mazishi. Wanafunzi na walimu pia walinichangia mchango, nikapata nauli nikaenda msibani kumzika babu yangu. Baada ya safari ya masaa 14 niliweza kufika nyumbani nikiwa nimechanganyikiwa na nisijue nini hatima maisha yangu kabisa. Sikuweza kujua. Nilifika nyumbani ndio, lakini sikuweza kujua kabisa nini hatima maisha yangu, kwa sababu nguzo niliyokuwa naitegemea ndio ilikuwa imeshaanguka tayari. Nilifika nyumbani na kisha kuanza kujumuika na wanakijiji, na siku iliyofuata ndipo mazishi yalifanyika. Baada ya mazishi niliweza kuelezwa kwamba babu alifariki kutokana na kung'atwa na nyoka mwenye sumu kali. Niliumia sana moyoni mwangu. Niliumia, na familia yetu ndio ilikuwa imebaki ikinitegemea mimi. Kila mtu katika familia alikuwa amebaki akiniangalia mimi. Bibi yangu alikuwa hajiwezi kabisa, na sikuwa na jinsi. Ikabidi swala la shule niliweke pembeni kwanza na kuanza kuiangalia familia ambayo ndio ilikuwa inaniangalia mimi kwa kila kitu. Ikabidi niache shule kwanza. Sikuweza kabisa kuwa na muda wa kurudi shule. Nikaanza maisha mapya kijijini. Baada ya muda nikiwa kijijini, ndipo nilikumbuka kwamba nilikuwa nimeisahau kabisa simu niliyokuwa nimepatiwa na Brenda. Nilikuwa nimeiacha shuleni ikiwa na namba ya Brenda. Simu ile nilikuwa nimesahau shuleni. Tumaini la kukutana tena na kuishi na Brenda ndio likawa limefutika kabisa katika kichwa changu. Likawa limefutika kabisa katika kichwa changu. Da! Kwa hali siwezi kabisa kumiliki msichana mzuri kama Brenda. Brenda sasa ni wa watu wasomi na sio wakulima na walala hoi kama mimi. Brenda sasa hivi ni mtu wa watu wenye pesa na sio masikini kama mimi. Nilikuwa najiwazia kichwani. Hatimaye mwaka mmoja ulipita. Wanafunzi niliokuwa nasoma nao Kigoma sekondari walikuwa wamemaliza shule, huko na mimi nikiwa nimemaliza mwaka mmoja kwa kupiga kazi ngumu na za suruba ili tu kuweza kuilisha familia yangu iliyokuwa inanitegemea. Nilikaa nyumbani kwa muda wa miaka miwili, na ndipo likaja wazo la kwenda kutafuta kazi mjini. Nikapata wazo kwenda mjini. Nikajichanga-changa na kupata pesa zilizokuwa zinaniwezesha kufika mjini, na baada ya kufika Arusha mjini nikapata kazi ya kibarua cha ufundi washi. Nilipata kazi na tulikuwa tunafanya kazi ya kumsaidia fundi katika ujenzi. Nilifanya kazi kwa muda mpaka muda ambao nikawa nimepata vijipesa ambavyo viliniwezesha kutafuta chumba changu cha kuweza kupanga. Niliweza kupata pesa za kuweza kupanga chumba changu. Pesa nilizokuwa nazipata nilikuwa nagawana pia na familia yangu. Nilikuwa nagawana pia na familia yangu niliyoiacha kijijini. Kidogo nilikuwa nabaki nazo mimi na nyingine nilikuwa natuma nyumbani. Maisha yalizidi kwenda. Asubuhi na mapema niliamka na kuweza kufungua mlango wa chumba changu ili niweze kutoka niende katika mihangaiko yangu ya kila siku. Na baada ya kufungua mlango nilipatwa na mshtuko baada ya kumuona mama mwenye nyumba. Nilimuona mama mwenye nyumba. Nilishtuka sana baada ya kumuona mama mwenye nyumba akiwa nje ananisubiri. Hali ya hewa ilikuwa ni baridi sana asubuhi ile.
Lakini sijui kabisa na jinsi gani yule mama aliweza kustahimili ile baridi na kukaa pale asubuhi yote ile. Shikamoo mama, nilimsalimia yule mama. Marahaba. Ah, mbona asubuhi asubuhi yote hii mama, kulikoni? Kulikoni ndio swali gani hilo? Nimejia kodi yangu, maana nimechoshwa na tabia yako ya kunikimbia kila siku, alizungumza yule mama huku akionekana kufura kwa hasira. Lakini mama, mbona hata wiki niliyokuomba univumilia haijaisha bado? Ndio kwanza siku ya tatu mama. Ni kweli najua unanidai mama, hela yako naitafuta, nikipata nitakuletea, nilimjibu yule mama huku nikiwa na hali ya unyonge. Kama ni shida basi hata mimi ninazo, na ndio maana nikawapangisha nyinyi. Hivi unadhani wanangu mimi watasomeshwa na nini kama kila siku nasema nikuvumilie? Wanangu kila siku wanaenda shule na wanahitaji ada, watasomeshwa na nini? Basi mama, naomba nipe siku mbili nifanye niwezavyo ili nikulipe pesa zako. Kesho kutwa nitakuletea pesa zako. Unasema kesho kutwa sio? Na ikipita kesho kutwa sitoweza kabisa kuelewa, tutamaliza vibaya, alizungumza yule mama kwa jazba na kisha kaondoka zake. Siku zilizidi kusonga mbele. Hatimaye siku niliyomwahidi mama kumlipa kodi yake ya chumba ilifika, na huku mipango yangu bado ikiwa inaenda vibaya. Nilikuwa bado sijapata pesa za kumlipa yule mama, na kama kawaida yake nilikuja asubuhi sana. Nilipofungua tu mlango nilimkuta kakaa pale ambapo huwa anapenda kukaa kila siku akija kudai pesa. Nilimkuta pale pale. Nilikuwa pale pale nje, licha kwamba kulikuwa na baridi kali, lakini alikuwa amesimama pale pale nje. Nikamsalimia na kisha nikamweleza kwamba bado pesa sijapata, na nikamwomba nivumilie tena mpaka nikipata nitampelekea. Nilimwambia kwamba bado sijapata pesa, lakini yule mama hakuwa tayari kabisa kunielewa. Hakuwa tayari kunielewa. Hakuwa tayari kunielewa. Nilijaribu sana kujitetea, lakini yote ilikuwa ni sawa na kazi bure. Hatimaye nikafika uamuzi wa kumpa kitanda changu, nikampa na godoro pamoja na meza ndogo, tukisaminisha na bei ya kodi ya nyumba. Nilimpa vile vitu. Nilimpa vile vitu ili tu nibaki salama, na safari ya maisha ikawa imeanza upya tena. Nikawa nimerudi kulala kwenye mkeka. Kaka, we kaka, samani. Nilisikia sauti ya mwanamke mmoja ikiwa ananisemesha. Nikageuka. Niligeuka kuangalia ni nani alikuwa ananiita. Macho yangu yalikutana na macho ya mtu. Hakika nilikuwa namfahamu fika kabisa yule mtu. Nilikuwa namfahamu. Nilikuwa nimebeba mfuko mdogo mweusi nikitoka kuemea. Nikashangaa ukidondoka kutoka katika mikono yangu. Nilishangaa tu. Nilishangaa kumuona mtu yule mahali pale. Nafika nilikuwa namfahamu kabisa. Brenda. Grayson. Ni wewe Brenda kweli? Hakika wahenga walisema kwamba milima haikutani, lakini binadamu anakutana. Ni mimi Grayson, alijibu Brenda na kuja kunikumbatia bila kujali mavazi yangu machafu niliyokuwa nimevaa. Alikuja kunikumbatia. Siku zote nilikuwa nikimwomba sana Mungu. Nilikuwa namuomba sana Mungu na sikukata tamaa. Niliamini siku moja tutakuja kuonana. Asante sana Mungu kunikutanisha tena na mpendo wangu huyu, alizungumza Brenda huku machozi akiwa anamtoka. Nilikuwa nalia Brenda. Wapita njia walibaki wakishangaa kuona nikiwa nimekumbatiwa na mwanamke mzuri kama Brenda. Walikuwa wanashangaa. Walikuwa wanashangaa kwa sababu nilivyokuwa mimi na Brenda ni vitu viwili tofauti. Tulikuwa tuendani kabisa. Nikamtoa Brenda kutoka katika kifua changu, nikaokota kile kimfuko, na kisha nikamwomba Brenda twende kwangu ili aweze kupafahamu.
Nilimwomba twende nyumbani kwangu ambapo nilikuwa naishi. Brenda wala hakubisha, tukaongozana naye mpaka kwangu kwenye chumba nilichokuwa nikiishi. Tulifika nyumbani, nikafungua mlango tukaingia ndani. Nikachukua ndoo ndogo nikampa Brenda kae, na kisha mimi nikakaa kwenye mkeka ambao ndio ulikuwa kama godoro langu. Nilikaa kwenye mkeka. Karibu sana Brenda, hapa ndio napoishi, ndio kwangu hapa. Asante Grayson, lakini usiseme hapa ndio kwako, sema hapa ndio kwetu tutakapokuwa tunaishi, alijibu Brenda. Sawa. Vipi lakini maisha yanaendaje? Da, safi tu, Mungu anasaidia. Pole sana kwa aliyokukuta mpenzi wangu. Desha poa. Brenda kuweza kuonyesha kabisa tofauti yoyote kwangu. Alikuwa akinijali sana kama siku zote. Alikuwa akinijali sana. Mimi nilikuwa na hofu sana katika moyo wangu kila nilipokuwa namwangalia Brenda. Nilikuwa na hofu sana kila nilipokuwa namwangalia na kufikiria maisha yangu. Dakika nilijiona sina thamani kabisa kuwa na mwanamke mzuri kama yeye. Nilijiona sina thamani kabisa kuwa na mwanamke mzuri kama Brenda. Maisha yangu yalikuwa ni tofauti kabisa na yeye. Nilikuwa nawaza nitamlaza wapi mtoto mzuri kama yule. Nilikuwa nawaza nitampa kitu gani ale mtoto mzuri kama yule. Maisha ya kulala kwenye mikeka ni ya kwetu tu wagumu, sio kama yeye. Brenda katoka kwenye ile ndoa alipokuwa amekaa na akaja kukaa na mimi kwenye mkeka. Alikuja kukaa pale chini kwenye mkeka pamoja na mimi. Nilishangaa sana kwa kweli. Grayson mpenzi wangu, nakuona hujiamini kabisa. Nakuona hujiamini. Lakini kitu kimoja naomba ujue na pia nikutoe hofu. Nakupenda sana G, na nina mapenzi ya dhati kwako. Niko tayari kwa maisha yoyote yale Grayson. Alizungumza Brenda maneno yaliyoniacha kinywa wazi kabisa. Brenda, kiukweli kabisa mimi sio type yako tena. Mimi sio type yako Brenda. Ona maisha nayoishi. Ona maisha nayoishi Brenda. Nakuonea huruma, nakuonea huruma. Kukulaza hapa chini ni sawa na kukudhalilisha Brenda. Kukulaza kwenye mkeka hapa ni sawa na kukudhalilisha Brenda. Alafu inatosha ji. Sitaki tena nisikie maneno yako hayo. Sitaki. Haijalishi kabisa ni maisha gani unaishi, lakini ukweli utabaki kwamba mimi nakupenda wewe. Ukweli utabaki kwamba mimi nakupenda G, na furaha yangu ni wewe. Ni wewe G, aliongea Brenda. Tuliongea mengi sana na Brenda, na kisha nikamsindikiza kaenda, na mimi nikarudi ndani kwangu na kuanza kutafakari maneno ya Brenda. Kila mara maneno yake yalikuwa yanajirudia sana katika kichwa changu. Kila muda nilikuwa nawaza tu kile ambacho alikuwa amezungumza Brenda. Nilikuwa nawaza tu. Jumapili hatukuwa tunaenda kazini. Ilikuwa ni siku ya mapumziko. Niliamka asubuhi na kuanza kufanya usafi. Nilianza kufanya usafi ndani kwangu, na kisha nikatoa nguo zangu na kuanza kufua. Lakini nikiwa naendelea kufua sina hili wala lile. Mara Brenda alikuja, lakini alikuwa ameongozana na mtu aliyekuwa amebeba godoro. Brenda alikuwa anakuja pale nyumbani, lakini kubwa zaidi alikuwa na mtu mwingine aliyekuwa amebeba godoro. Weka hapo nje godoro alafu rudia zile mbao za kitanda, alizungumza Brenda akiwa anamwambia yule aliyekuwa amekuja naye. Kiukweli kila kitu kwangu nilikuwa nakiona kama ndoto. Vitu vyote alivyokuwa anazungumza Brenda, vitu vyote alivyokuwa ananifanyia Brenda, niliviona kama ndoto. Mbao ziliingizwa na kitanda kikafungwa, na kisha godoro likawekwa juu ya kitanda. Kuwekwa kwa kitanda kulibadilisha kabisa muonekano wa chumba changu na kufanya chumba kianze kuonekana kweli anaishi binadamu.
Kilianza kubadilika. Nilizidi kumporomoshia sifa Brenda kwa moyo wake wa kunijali kiasi kile. Nilimshukuru sana Brenda. Nilikuwa namshukuru kila muda Brenda. Nilikuwa namshukuru tu. Safari yetu ya mapenzi ikawa imeanza kuchipua tena kwa kasi ya ajabu. Na baada ya siku 3 chumba kilikuwa kimekamilika haswa. Brenda alikuwa amenunua kila kitu na akaweka ndani na vyombo. Alinunua redio, alinunua jiko la gesi, alinunua pia sofa. Yaani vitu alivyokuwa ameleta Brenda vilifanya mpaka na chumba kionekane kidogo, tofauti na mwanzo ambapo chumba kilikuwa kinaonekana kikubwa kama uwanja wa taifa. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 3 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kwa Sababu Nakupenda. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Kwa Sababu Nakupenda.